Malalamiko ya kesi za ardhi yamekuwa sugu kwenye wilaya ya Mkalama, lakini haki ya watu imekuwa ikipotea kwa namna mbili: moja, kucheleweshwa, lakini mbili, kushindwa kugharamia kufika katika baraza la ardhi la wilaya ya Iramba kwa sababu ya umbali na circumstances za maisha. Ukifikiria kule tulipofanya sensa kule Gajaroda, mwananchi atoke kule aende Iramba kwa ajili ya kusikiliza mashauriano ya ardhi ni jambo gumu sana. Kwa wengi wamekuwa wakipoteza haki zao kwa namna hiyo. Sasa kwa sababu tumeshapata mwarobaini, tunategemea haki za wananchi zitalindwa na watapatiwa haki zao kutokana na baraza hili ambalo leo umeliapisha.
Kwa kweli tunashukuru kupata wajumbe kwa ajili ya Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya Mkalama, maana kabla ya hapo walikuwa wilaya Mkalama ilikuwa inahudumiwa na wilaya ya Iramba, na kijiografia ukitizama Iramba na Mkalama ziko mbali, pia changamoto za usafiri hususan wakati wa mvua. Kwa hiyo kwa kupata wajumbe siku ya leo inamaanisha kwamba baraza limetimia na hivyo basi linaweza likaanza kazi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ni lazima baraza likae na mwenyekiti na wajumbe wasiopungua wawili, na kabla wajumbe hawajaanza majukumu yao ni lazima wale kiapo mbele ya mkuu wa mkoa husika ili basi waweze kuanza kazi. Kwa hivyo kwa kupata wajumbe siku ya leo, hii ni jambo la kihistoria kwa wilaya Mkalama kwa kuanza shughuli za kusikiliza migogoro ya ardhi na kutatua katika wilaya hii na wananchi kufikishiwa huduma karibu na makazi yao na pasipo kusafiri mwendo mrefu kupata huduma Kiomboi. Kwa kweli mashauri ni mengi na kitakwimu mashauri mengi yanatokea wilaya ya Mkalama. Kwa hiyo kazi ni nzito, lakini kwa kuwa na baraza hapa itarahisisha utendaji wa kazi, maana zitakuwa zinasikilizwa hapa hapa wilayani Mkalama na hivyo kupunguza ukubwa na idadi ya mashauri.
Lakini mchakato umefanyika na hatimaye ninyi mkawa mmeteuliwa. Wote hapa hamkuwahi kuwa wajumbe wa baraza la ardhi. Mwenyekiti ndiye ana uzoefu kwa sababu amekuwa akisimamia vikao vingi. Nendeni mkasome nyaraka zote zinazohusu maamuzi ya mabaraza ya ardhi yaliyopita, ili muelewe upana wa masuala na maamuzi mbalimbali yaliyofanyika, na ujifanye kama wewe ungekuwa unaamua ungeamua vipi kwenye yale ambayo waliamua. Msianze kesi bila kujifunza, angalau wiki mbili wiki tatu umejifungia unasoma. Mnakwenda kutatua kero kwenye eneo la ardhi, na katika kero zilizo nyingi kwa wananchi, kwa mkoa, kwa wilaya, kwenye kata, ni migogoro ya ardhi ndio inayoongoza. Pale mkoani mimi nina kitabu kimejaa migogoro ambayo ilitatuliwa huko nyuma na ambayo mpaka sasa hivi bado ipo. Kipimo chenu ni kuona kwamba mlipofika Mkalama mlipokea migogoro pengine 50 na migogoro 45 mmeitatua, na baada ya ninyi kuitatua hakuna aliyetoka pala akaja kwa mkuu wa wilaya, hakuna aliyetoka pala akaja kwa mkuu wa mkoa, wala hakuna aliyetoka pala akaenda mahakamani, kwa sababu mmefanya maamuzi ambayo ni sahihi. Na ndio maana nikasema mkasome.
Mimi Hamisi Jimbi Salimu, mjumbe wa Baraza la Ardhi na Nyumba la Wilaya ya Mkalama, naapa kwamba nitafanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu na uadilifu, na nakubali kuwa nitaishi kwa kufuata maadili ya ujumbe wa baraza kama ilivyoonyeshwa katika kanuni za baraza hili.